Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Anayeuza mchicha ni mtu mkubwa. Huku kwetu anayeuza mchicha si mtu mdogo. Kule huwezi wewe ukao na matuta yako 20 eti unapeleka supermarket na mchicha wangu na mimi nataka hapana. Kuna watu maalumu wakubwa wana supply, wadogo washakufa. Huwezi kuwa na mabanda ya kuku hivi tunavyofanya sasa hivi, ukawa wewe una vikuku vyako unapeleka kwenye supermarket pale mtaani unauza. Huwezi. Mwenye kufuga kuku ni kampuni kubwa, wadogo washakufa. Ndio tunakuja katika dhana ambayo tutaijadili mbeleni, inaitwa monopolization, ukiritimba, ihtikari, kwamba sisi tumetangaziwa uhuru wa soko, uhuru aliozungumza kwa kirefu sana Adam Smith, ambaye kwa wale waliokuwa tumemzungumza kwa kirefu, lakini na yeye Adam Smith alitahadharisha kitu kinachoitwa ihtikari, kuwepo na ukiritimba wa watu wachache wanaomiliki soko. Yule bwana Stuart Mill tuliwahi kumsoma katika darasa zetu sana, yule mwenye ile falsafa ya manufaa, utilitarianism, tuliwahi kuizungumza sana hapa, na yeye amezungumza kwa kirefu juu ya hatari ya wachache kumiliki soko. Swali ni kwamba uko wapi uwiano baina ya uhuru wa soko na ukiritimba wa soko? Hapo ndipo tunapodanganywa. Masoko yanamilikiwa na watu wachache duniani. Huku kwetu tunakwenda katika hatua za umilikaji, na mara nyingi nasema hamjawahi kuona, hamjaanza kuona matajiri wanauza ubuyu, hamjaanza kuona zile barafu. Zamani tukigonga nyumba pameandikwa kuna barafu hapa, kwamba sasa ile barafu inauzwa na tajiri. Sasa hatimaye itafikia mahala kwamba yule muuza mandazi na muuza chapati hana nafasi ya kuuza kwa sababu kuna tajiri anayeuza kwa bei rahisi.